Hatua za kiuchumi hapo ulipo, sawa, uko hapo, lakini mwambie Bwana, ni majira ya mimi kutoka hapa. Piga hatua, fuata hizi kanuni, utaweza kuona Bwana. Kubali Mungu akuchonge, ufanyike rungu. Rungu linachongwa, halizaliwi hivi hivi. Mwambie Bwana, sitakuwa mgumu kuanzia sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nataka tuombe kwa muda huu mfupi, tuombe maneno haya machache. Baada ya maneno haya, natamani uombe mwenyewe. Mimi huwa napenda sana nikisikia mtu anaomba mwenyewe, nikisikia mshirika anaomba kwa sauti, anaomba, anasema na Mungu, moyo wangu unafarijika sana. Hebu sema maneno haya machache, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako juu ya kupiga hatua. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, unaitwa hivyo. Babu zetu hawa tumeona wote walipiga hatua za kiuchumi, na ni kusudi lako na mimi nipige hatua kiuchumi. Hapa nilipokaa sio mpango wako, huu ni mpango wa Farao kwamba nisipige hatua, nisitoke na mali. Mimi na ukataa kuanzia sasa. Moyo wangu unatamani nipige hatua, nikutumikie na uchumi wangu, mali zangu, vyote ulivyonipa vikutumikie wewe, maana mimi ni chombo chako, umeniweka hapa ili nitumike. Bwana Yesu nisaidie kuanzia sasa, na niamini neno lako kwamba mimi ni chombo chako na lazima nipige hatua. Kila nguvu inayozuia kunishikilia mahali pamoja, naenda kinyume na nguvu hiyo, ninatoka mchana wa leo, ninatoka niliposhikiliwa, ninatoka niliposhikiliwa, uchumi wangu unaondoka. Hebu paza sauti yako, mwambie Bwana, mwambie kila kilichoachia, kilichoshikilia kiachie.